Basi nashukuru sana Umoja Television niseme karibu sana makao makuu ya polisi. Makao makuu ya polisi sio polisi. Hapa hatuweki watu mahabusu, hatuna cell, hakuna CRO.
Ndio.
Hapa ni mahali ambapo tunatunga sera. Niwakaribishe sana. Lakini la pili, mimi naitwa Simon Nyakoro Sirro, ndiye mkuu wa jeshi la polisi nchini, lakini kwa muda mfupi nilichaguliwa kama mwenyekiti wa EAPCCO. EAPCCO ni shirikisho la East nchi za Afrika Mashariki na Kati, kuna nchi 14. Kwa hiyo mimi ndio mwenyekiti wa hilo shirikisho ambao ni IGP wa hizo nchi 14. Kwa hiyo mimi ndio mwenyekiti wao kwa mwaka mzima. Kiujumla tunakwenda vizuri, na sisi mara nyingi tunaangalia takwimu.
Ndio.
Kwa kweli takwimu za uhalifu imeshuka sana ukilinganisha miaka ya nyuma 1998 kwenda huko nyuma na takwimu za sasa hivi kwa makosa ya jinai yamepungua sana, hata makosa ya usalama barabarani.
Ndio.
Nilikuwa naangalia kwa mfano makosa ya usalama barabarani mwezi uliopita tumepunguza makosa takriban asilimia 35. Lakini kwa makosa mengine haya ya kutumia silaha yamepungua sana, mauaji yamepungua sana, tulikuwa na viashiria vya ugaidi pia yamepungua sana. Kwa hiyo kwa mujibu wa swali lako, kweli nchi yetu inakwenda vizuri, tena vizuri sana. Lakini nichukue nafasi kuwashukuru Watanzania kwa sababu swala la uhalifu haliwezi kumalizwa na vyombo vya dola peke yake. Ni lazima jamii ishirikishwe, na jamii ikisema haitaki uhalifu, uhalifu utamua. Na wewe mwenyewe ukiona umekuja Dar es Salaam, sidhani kama umesikia kuna bunduki inalia hapa mjini.
Hapana.
Kila mtu anasema kumetokea nini Dar es Salaam. Dar es Salaam kwa kawaida kila siku lazima bunduki ilikuwa inalia hapa mjini, lakini sasa hivi tunashukuru tunakwenda vizuri, na kikubwa nafikiri majambazi wametuelewa. Na naambiwa sasa hivi wanajitahidi sana kulima mchicha, kulima maboga.
Kutoka kwenye uhalifu na wamekuwa wakulima sasa hivi.
Wakulima wazuri sana, na hii inasaidia tunapata matunda mjini hapa, tunapata mboga za majani kuliko kutumia mabunduki alafu baadaye inakuwa ni tatizo.
Mlitumia utaratibu gani au ulitumia utaratibu gani kuweza kufanya hawa watu wakaona sasa kwamba hawastahili kufanya vile vitendo wawe raia wema?
Kubwa zaidi ni elimu. Tumejaribu kuelimisha, nafikiri mara nyingi nimekuwa nazungumza kwamba saizi ukifanya ujambazi kwa kweli ni ushamba na unaweza ukafa ukaacha familia zako. Lakini la pili, tumeenforce sheria kwamba ukifanya tukio tutakushughulikia tu kwa mujibu wa sheria, au kabla hujafanya tukio tunakuwa tumepata taarifa, tunakushughulikia kwa mujibu wa sheria. Na hili niseme kama nilivyosema, wananchi wamekuwa wanatupa taarifa kabla ya matukio. Kwa hiyo tumekuwa na mafanikio makubwa sana ya kukamata na wengine wanafungwa. Sasa elimu, kukamatwa na hizi doria tunazofanya kila wakati imesaidia sana kupunguza uhalifu huu ambao ni wa kutumia silaha. Changamoto ambayo sasa hivi tulionayo kidogo bado ni swala la kubaka, ubakaji.
Ubakaji, ndio.
Ubakaji ni matukio ambayo kwa nchi yetu kidogo uko juu, lakini hauko juu kwa sababu tumekuja juu, ni kwa sababu wananchi wameelewa umuhimu wa kutoa taarifa polisi. Wakati wa nyuma watu walikuwa wanaona aibu, mtoto akibaka mtoto wake, mzee akibaka mtoto wake haripoti, lakini sasa hivi kwa sababu yale madawati yetu ya kijinsia yanasaidia sana kutoa elimu kiasi kwamba watu wanaona ukifanya kosa la ubakaji kesi zinakuwa reported. Kwa hiyo ile tunapambana nayo kuhakikisha kwamba ni swala kubwa la elimu. Ile swala si la kufunga tu watu, pamoja na kuenforce sheria, lakini swala la elimu ni la msingi sana.
Okay.
Na hii elimu tumekwenda mpaka, nimesema iende mpaka shule za msingi, mpaka sekondari, mpaka vyuo vikuu. Mtoto aelewe, kijana anayesoma shule, kwa mfano yuko shule ya msingi, kwamba ukibaka, ukienda na msichana chini ya miaka 18, ukipata adhabu yake kama ya ushahidi utakuwepo ni miaka 30. Unajua wakati mwingine, ndugu mtangazaji, tatizo linakuwa ni uelewa.
Ndio.
Lakini ukishawapa uelewa wakajua kwamba oh, kumbe ni tatizo, ukienda na msichana ambaye ni minor, ana umri mdogo, then utapata matatizo na utapata kifungo kikubwa. Kwa hiyo tunakwenda vizuri.
Na tangu umeingia kwenye IGP, naamini kabisa kuna mambo ambayo umeyafanya katika kipindi chako hiki cha tunaenda sasa hivi mwaka wa 3. Tunatamani pia tufahamu yale ambayo umeweza kuyaboresha kwenye jeshi la polisi.
Ya, kama unakumbuka mara ya kwanza bwana, baada ya kuapishwa niliulizwa vipaumbele vyangu ni nini.
Ndio.
Kipaumbele cha kwanza tulikuwa tuna shida kubwa ya matukio ya ujambazi wa kutumia silaha.
Ndio.
Kama unakumbuka ilikuwa Kibiti Kwilili, Kibiti Kwilili. Kwa hiyo tulijitahidi sana kwa kushirikiana na vyombo vingine vya ulinzi na wananchi kwa jumla. Saa hizi kule maeneo yametulia na naambiwa hata plot viwanja vimepanda bei. Kwa hiyo la kwanza kipaumbele changu ilikuwa ni kupambana na uhalifu wa kutumia silaha hasa.
Kwa hiyo matukio yamepungua, kwa hiyo tunaona tumekuwa na improvement. Lakini la pili ilikuwa swala la utayari wa askari. Utayari wa askari kwa sababu ulikuwa unaonekana siku za nyuma mpaka Mheshimiwa Rais alisema sisi tunaonekana tuko legelege, tuko woga. Kwa hiyo nilichofanya ni kuhakikisha kwamba napeleka askari kwenye mafunzo yetu ya kivita. Kwa hiyo kuna askari wengi sana wamekwenda kwenye mafunzo yetu ya utayari medani za kivita. Kwa hiyo imesaidia sana kuongezea ujasiri. Kwa hiyo sasa hivi askari wetu kitokea lolote hasubiri mpaka jambazi awe amekimbia ndio aende kwenye tukio, wanakwenda wanawahi kwenye tukio. Lakini lingine ni mafunzo ya ndani, mafunzo haya makosa ya kimtandao, upelelezi, operations. Tumekuwa na mafunzo ya ndani ya darasa, inasaidia kuongeza uelewa, stadi katika utendaji kazi. Kwa hiyo kuna mambo mengi sana ambayo tumeyafanya, lakini kwenye swala la kubwa la polisi jamii tumejitahidi sana sana. Tumekwenda mpaka sasa hivi tunazungumzia polisi kata. Ukiangalia sasa hivi kwenye kila kata tumepeleka polisi officer. Yule polisi officer atakaa kwenye kata, kazi yake ni kwenye kata. Yeye anakuwa mwana ile kata, yeye anafanya kazi na mtendaji wa kata. Hakuna kazi nyingine ambayo anaifanya, na kazi yake kwenye kata ni pamoja na kutoa elimu kwenye mashule, kuhakikisha uhalifu hakuna, kuhakikisha anajua anazungumza na viongozi wa dini. Kwa hiyo tumepeleka mtu ambaye atatuwakilisha sisi kwenye kata, ambaye atatusaidia sana kwenye swala la kutupa taarifa, kwenye swala la doria, kwenye swala la elimu. Kwa hiyo ni mambo mengi sana nafikiri Watanzania wanaona mambo mengi sana. Kwa hiyo tumekwenda vizuri.
Kuna sehemu hapo umezungumzia swala la cyber crime, tuseme ni kitengo hiko cha masuala ya uhalifu wa kimitandao. Tunaona kumekuwa kuna baadhi ya watu wamekuwa wakitoa taarifa za uongo kwenye mitandao. Kitengo hicho kwa namna ambavyo nashiriki kinafanya utendaji wake kazi. Unazungumziaje kwenye hilo? Maana tunaona kumekuwa kuna zile taarifa ambazo si za uongo za kupotosha, zimeleta tahadhari, tunasema taharuki kubwa kwenye jamii yetu pia. Kwenye hilo pia unalizungumziaje kamanda?
Kuna changamoto katika hili. Wengine wanatoa taarifa za uongo, wanarusha matukio, sheria imekatazwa. Kwa hiyo wengi watu tunafanikiwa kuwapata. Lakini wachache nao, unajua mambo ya cyber pia, wachache wanatumia ule ustadi walionao, inakuwa vigumu kuwapata.
Ndio.
Lakini ni kuhakikishia kwamba kwa asilimia kubwa wanaofanya matukio haya ya mitandao cyber crimes wengi tunawapata. Na hao wachache tunakwenda vizuri, tunashirikiana na TCRA. Lakini mwisho wa siku inachukua muda mrefu kidogo, lakini mwisho wa siku tunafanikiwa. Hakuna tukio ambalo tunaweza kusema kwamba linaweza likafanyika tusiweze kuwapata wahusika. Kwa hiyo tunakwenda vizuri, bado ni makosa mapya yanatokea, changamoto zipo, lakini hizo changamoto tunahakikisha kwamba tunapata mafunzo. Wenzetu wa Interpol wanatusaidia sana. Interpol ni shirikisho la majeshi ya kitaifa, ya kimataifa. Kwa hiyo imekuwa inafanya mafunzo sana na askari wetu tumewapeleka nchi mbalimbali kwa ajili ya mafunzo haya ya cyber. Juzi juzi walitoka Ujerumani, wengine walipeleka Japani. Kwa hiyo tunahakikisha kwamba ni lazima askari wetu hawa wanaohusika kwenye upelelezi wa kimtandao wanakuwa na skill and knowledge ya kutosha, wanakuwa na study ya kutosha katika kupambana na haya makosa. Ujue kwamba haya makosa ya mtandao ni katika yale makosa tunasema transnational organized crimes. Ni makosa ambayo mtu anaweza kulifanya kosa hilo Marekani likaja kuathiri hata hapa Tanzania. Kwa hiyo ni makosa ambayo yanahitaji kwa kweli training ya kutosha, vifaa vya kutosha. Tunakwenda vizuri, tunakwenda vizuri.
Okay. Kwa wale ambao wanadhani kwamba kumepoa, tutakamatwa, kumbe kuna mambo yanapikwa huko.
Yanapikwa. Na bahati nzuri salamu wanazipata. Anaweza kukaa mwezi mmoja hajapatikana, baadaye mwisho anapatikana. Kwa hiyo hatujashindwa kwa kiasi kikubwa sana.
Okay.
Tunakwenda vizuri.
Okay. Natamani kufahamu, najua hatuwezi kukosa, huwezi kukosa kwenye dawati lako pia takwimu zile za kimkoa. Unajua kunaweza kuwa kuna mkoa ambao una kwenye swala la uhalifu umezidi kuliko mikoa mingine, kama ambavyo tunaona kwenye matokeo ya mitihani, sasa mkoa fulani umefanya vizuri, huu umeshuka. Kwenye swala la jeshi la polisi, malalamiko au mkoa upi ambao unaongoza kwenye uhalifu, lakini pia mipango mikakati kwa ajili ya kutokomeza kabisa au inawezekana viwepo vile vidogo vidogo japokuwa tuvihitaji sana, na mkoa ambao kwa kweli hata wewe mwenyewe una usifu kwa jitihada ambao unaendelea kufanya kwenye swala zima la kuweka ulinzi na usalama kwa wananchi.
Mikoa yote najitahidi sana na wanakwenda vizuri kitakwimu. Kila mkoa ninapita mimi, bahati nzuri napita mikoa mingi, utaona uhalifu umepungua kila mkoa. Changamoto kidogo Mwezi uliopita nilikwenda Kigoma. Kigoma tuna shida mara moja moja, wanateka barabarani na hasa maeneo ya Kasulu na Kibondo. Na ile ni kwa sababu kuna makambi ya wakimbizi. Wale wakimbizi baadhi yao wasiokuwa waaminifu wanatoka Kongo na wengine wanatoka Burundi, wanasema wao ni wakimbizi. Kwa hiyo wanapoingia kwenye makambi yale unakuta wengine wameficha silaha zao. Kwa hiyo kwa sababu ni wahalifu, wana silaha, matokeo yake akikaa kwenye kambi, anazoea kambi, anajua barabara, anakwenda kuteka barabarani. Lakini wanateka pale kwenye makambi yao, wanaibiana wenyewe, lakini pia wanakwenda kwenye mabarabara wanateka baadhi ya magari. Inatokea mara chache sana. Lakini hapa ninapozungumza tayari tumepeleka timu zetu za operations kule. Kuna timu tumetoa Dar es Salaam, special team ambayo imesoma mambo ya kupambana na ujambazi. Kwa hiyo wako kule wakiongozwa na Sabas. Kwa hiyo nafikiri sio muda mrefu tunafikiri tutaanza kuona matokeo. Kwa sababu nilifika kule, wananchi waliponiona wanasimamisha gari, wanaambia kuna shida hii, kuna shida hii, na kwa sababu tuna taarifa za kutosha, naamini tutapunguza. Kwa hiyo tatizo kubwa bado linatusumbua kidogo ni hiyo Kigoma na Kagera. Kama mnaona kwenye taarifa zetu waandishi wa habari, juzi juzi nilikuwa na IGP wa Burundi, tukazungumza, tukaweka strategy za pamoja na tunaweza kushirikiana katika kupambana na hili. Nafikiri ni swala la muda mfupi tu tutakuwa tumepata majibu, kwa sababu wale sio wengi, ni wachache. Na bahati nzuri niliongea na wale wakimbizi wenyewe, wanasema watashirikiana na sisi kutupa taarifa. Nafikiri with time tutakuwa kwenye nafasi nzuri.